Hello, hello fans, nimetembelea katika kijiji cha Misanga, nimekutana na wanadada wawili wanataka kutueleza jinsi wanavyokaa hapa Misanga. Tuanze na huyu, jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Priscilla Njeri Wamboi. Naishi area na stay hapa Misanga.
Aha. Aha.
Misanga kuna maneno mengi sana, kuna ubwakini hapa, kuna udaku mingi sana.
Ubwaki.
Wamama wanapenda udaku, kuchunguza maisha ya watu, jinsi vile watu wanakaa area hii sana.
Hey. Hey, na ndio mnafaulu kukaa hapa zaidi zaidi zaidi.
Okay. Tunaishi kukaa, tunaua, tunavumilia, lakini mtu akituletea ngori tutamuonyesha sisi naye, oh, hatuchelewangi bwana.
Haya, mbona unalipisha kisasi na walisema usilipishe kisasi?
Unajua kizidizidi sana naye tutawaonyesha wafunge mdomo. Sawa, wafunge mdomo.
Aha.
Si hatupangangwi.
Hey, mpaka hiyo imefika huko Mpangingwi yani.
Sawa. Hatupangangwi, si ndio tunawapanga.
Hey, aya tunakuja kupata mwanadada mwingine mwenye hapa anajifanya ako sawa, yani ako genius. Sasa atueleze yeye ni nani? Wewe ni nani?
Kwa majina ni Faisi. Mimi ni mkaaji wa Misanga.
Aha.
By the way, kuna challenge mingi katika hii area venye unaiona hivi.
Aha.
Inahitaji moyo.
Hey.
Moyo, usisikize watu. Ukisikiza watu uta lose focus, utapata umefuata ujinga wao.
Lakini si unajua lazima usikize watu pengine ndio wakupe ushauri.
Siko kwa ajili ya kufurahisha watu. Watu wa mtaa huu wanataka kufurahishwa, wanataka ufuate mambo yao, lakini sisi tunaishi maisha yetu.
Ah, lakini unakumbuka mkata wengi?
Mkata wengi
Mkata wengi?
Ni mchawi lakini
Alafu sasa
si ni mkata wengi. By the way, kuna ambao tunaendanisha, kuna wengine wako njia zao.
aha.
Unacheki?
Eh.
But unafuata na maji ufuate mkondo, sometimes unafuata wale wenye uko na company nao.
Ah, so dakta sana, karibu katika channel yetu. Hawa wanadada wanaweza tuambia kama mnaweza subscribe ama mkose kusubscribe.
tuna subscribe mbaya sana.
Haya, poza.